Naelewa vizuri. Mungu ni mwaminifu kwenye maisha yetu, ukijua kwenda na hatua zake. Na ndio maana unapokuja ibadani, acheni mambo ya kizamani, njoo katika uwepo wa imani ya Mungu kisawasawa. Yaani mpe Mungu imani yako. Kaa vizuri katika uwepo wa Mungu, mpe Mungu imani yako, aweze kubadilisha historia ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Aweze kufanya jambo jema katika maisha yako. Huu ni mwezi ambao inatakiwa ung'ang'anie Mungu vizuri, Mungu aweze kuachilia baraka njema katika maisha yako. Hebu sema, e Bwana Yesu. Hebu sema tena, e Bwana Yesu, ninakataa leo kuendeshwa na nguvu za giza mwisho wa huu mwaka kwa jina la Yesu. Hebu sema, e Bwana Yesu, ninakataa leo roho ya shetani kushikilia hatima yangu mwisho wa huu mwaka kwa jina la Yesu. Hebu sema, adui wa maisha yangu, wa kazi zangu, wa amani yangu, wa mipango yangu, huu mwisho wa mwaka hana nafasi kwa jina la Yesu. Hebu sema, roho ya mauaji, pepo la ajali, magonjwa, mitego na nguvu za giza mwishoni mwa huu mwaka havitanipata kwa jina la Yesu, havitaipata familia yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie. Anasema usiwe baridi wala moto. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukatapikwa, wewe ni binti, wewe ni dada, wewe ni mama, hebu jichunge kisawasawa katika damu ya Yesu Kristo aliye hai. Kila mwanadamu ameumbwa na tabia yake. Ukiona uko kwenye mkumbo wa tabia zinazofanana, uelewe kabisa kuna mahali ni tabia za kuzimu, shetani anakusanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anampa kila mmoja na taratibu zake na ahadi yake na mipango yake, ila shetani anaweza kawakusanyisha katika hali moja wote, mkajikuta nyumba moja ni makahaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe. Ni watu msiokuwa na matokeo kwa sababu ya mpango wa shetani amezuia msio matokeo. Lakini katika familia Mungu kila mtoto amempa baraka zake, kila mtoto amempa hatua yake, kila mtoto amempa uwezo wake. Sasa leo kuangalia nyumba yenu hakuna wa kusaidiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna wa kufarijishiana, hakuna kikao kizuri kinachokaa ndani ya familia kikaleta matokeo. Mnaweza mkaanza tu kikao vizuri, katikati ya familia akainuka mmoja akaleta vita. Kwa nini? Mlitoka Yerusalemu kuelekea Yeriko, mlikuwa vizuri kifamilia, mlicheza vizuri na watoto mkiwa watoto, kuanzia dada wa kwanza hadi dada mdogo, lakini imefika katikati mmekuwa ni panya na paka, hakuna kuwasiliana. Sema tena, e Bwana Yesu, kuanzia leo neema yako itaambatana na mimi, itakaa na mimi, itaendelea na mimi kwa jina la Yesu aliye hai. Sema mwezi huu wa 12 ninaumiliki leo kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaumiliki leo kwa jina la Yesu aliye hai. Ni mwezi ambao Yesu amenipatia kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema, maadui wote wa mwisho wa mwaka hawana mamlaka juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema, e Bwana Yesu, kuanzia sasa roho ya wanyang'anyi iliyokuwa juu yangu katikati ya mwaka huu haina nafasi. Sema, e Bwana Yesu, naondoa leo roho ya wanyang'anyi iliyotawala kwenye maisha yangu. Achia uchumi wangu, achia baraka zangu, achia uchumi wangu kwa damu ya Yesu. Achia, achia sasa kwa damu ya Yesu. Majeraha achia maisha yangu, majeraha achia amani yangu, majeraha achia maendeleo yangu, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Endelea kutamka, omba kisawasawa. Yesu yuko ndani yako, anatembea ndani yako. Huyo adui anatoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia haki yangu, achia. Endelea kutamka. Nakwambia kuna majini yataachia hapa, yataachia nafasi yako ya kazi, yataachia nafasi yako ya ndoa, yataachia nafasi yako ya biashara kwa damu ya Yesu. Omba kama hujawahi kuomba sasa. Kazana mahali ulipo, adui anaachia kizazi chako kwa damu ya Yesu. Washa moto. Mwaka unaoanza inatakiwa uwe na kazi, inatakiwa uwe na biashara, inatakiwa uwe na watoto, inatakiwa uwe na ndoa, inatakiwa uwe na mafanikio, inatakiwa uwe na shamba. Ondoa roho ya wanyang'anyi kwa jina la Yesu aliye hai. Ulazimisha achia watoto wako kwa damu ya Yesu aliye hai. Nakwambia lazimisha huyo adui atoke. Achia mikono yako, achia afya yako, achia baraka zako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakwambia anatoka, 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 anatoka. Umemshika njiani, achia tumbo lake la uzazi, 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 achia. Umemvua nguo, achia nyota yake, achia masikio yake, achia kazi yake, wote achia. Wewe mzimu wa Morogoro, achia huyo dada, achia huyo mama. Leo anaachia, leo anaachia, leo anaachia. Aliyekutega dawa anatoka, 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 anatoka. Wewe mzimu, pigwa leo, pigwa mzimu. Roho ya kifafa inatoka, kifafa pori kinatoka, kifafa cha kichawi kinatokea. Kuna jambo linatokea, nakwambia huyo nyoka anatolewa, nyoka wa vichwa saba anatoka katikati ya familia. Achia kizazi chake, achia kizazi chake, achia kizazi chake, achia alewe huyo, achia avae huyo, achia aendelee huyo, achia, nakwambia achia, achia, achia. Usinyamaze kimya, hebu tamka kitu kwenye kinywa chako, hebu leo achia ofisi wale watu wabaya, leo achie mtaa, leo achie kazi, leo achie amani, leo achie nyota, amrisha watoke, toka mtu mbaya, toka kazini kwake, toka nyumbani kwake, toka kwenye malango yake, toka kazini kwake, toka kwenye ndoa yake, toka kwa watoto wake, kwa jina la Yesu aliye hai. Mwachie huu mwisho wa mwaka, hautagusa kizazi chake. Mwachie huu mwisho wa mwaka, hautagusa ndoa yake. Mwambie Yesu, nivishe vazi leo. Endelea kusema, inua mikono yako, endelea kuomba, mwambie Yesu leo, nivishe vazi langu walilonivua, nivishe vazi langu walilonifanya nitembelee aibu. Endelea, mavazi ya watoto. Asante Bwana, asante Mtakatifu. Ndio.
Nivishe vazi la baraka. Sema, e Bwana Yesu, nivishe vazi la uponyaji. Sema, e Bwana Yesu, nivishe vazi la maendeleo. Sema, e Bwana Yesu, nivishe vazi la ndoa. Sema, e Bwana Yesu, nivishe vazi la watoto. Sema, e Bwana Yesu, nivishe vazi la cheo. Sema, e Bwana Yesu, nivishe vazi la amani. Sema, e Bwana Yesu, nivishe vazi la uchumi. Sema, e Bwana Yesu, nivishe vazi la kibiashara. Sema, e Bwana Yesu, nisaidie, nisaidie. Ndio, kuna watu wanasaidika, kuna watu wanasaidika.
Kwa kuwa unatenda, asante kwa kuwa unaenda kutenda. Endelea kusema, mtu mmoja mwenye matarajio anza kumshukuru Mungu. Anza kutolee Mungu sauti yako, anza kumshukuru Mungu. Mwambie asante, nimeona mkono wako. Mwambie asante, nimeona baraka zako. Mwambie asante, nimeona uponyaji wako. Mwambie asante, ninaona unanivusha. Mwambie asante, ninaona unanipa nguvu mpya, unanipa tumaini mpya. Endelea kuomba, endelea kusema na kuambia kuna kitu Mungu anatengeneza kwako, kuna kitu Mungu anafanya kwako sasa. Jeshi la malaika liko kukusikia nini unatamka. Jeshi la malaika liko kukusikia nini unataka Mungu afanye kwako. Endelea kuomba mama uliyepitia magumu, endelea kuomba mama uliyepitia vazi la aibu, mama ambaye kupata amani kabisa ya ndoa yako, ukupata amani kabisa ya watoto wako. Mwambie Yesu umetenda, anza kukubali sasa, anza kushukuru, mwambie Yesu umeniona, mwambie ninaamini leo umetenda. Anza kukiri, kiri ushindi, kiri baraka, kiri matumaini, kiri uzima wa afya, kiri uzima wa uchumi wako. Anza kushukuru Mungu. Yesu anaonekana, Yesu anajibu kwa damu yako Yesu, kwa mamlaka zako Yesu. Anza kumshukuru Mungu, anza kumshukuru Mungu, anza kumwambia Bwana, anza kusema Bwana, asante Baba. Ndio, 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 anza kushukuru Mungu.
Endelea kuongea mama. Huzuni haitatajwa kwangu. Asante Yesu kwa matendo makubwa sana. Amen. Hebu mtu mmoja aliyemfurahia Mwenyezi Mungu apige makofi ya Mungu kabisa. Mwambie pokea furaha yako, mwambie pokea amani yako, mwambie pokea baraka zako, mwambie pokea afya yako, mwambie pokea tumaini lako, mwambie pokea kazi yako, mwambie pokea ndoto yako njema ya maisha, mwambie pokea ndoto njema ya kifamilia, mwambie pokea ndoto njema ya kiuchumi, mwambie pokea malengo yako, mwambie umefuta machozi yote, kile kila ulichokipokea. Mungu ninaomba ukatende, Mungu ninaomba ukafanye, Mungu ninaomba ubariki kwa jina la Yesu, amen. Mgeukie neno, mwambie umebarikiwa sana, mwambie umebarikiwa sana, mwambie umebarikiwa sana.